Bado tunaendelea kuitazama Kariakoo Derby, mengi zaidi tunaendelea kusogeza kwako. Mimi ni Salome Naftar, nyuma ya kamera ni Kenny Junior. Tuko hapa na mchambuzi wa kimichezo Saidi Champion kujua zaidi mtazamo wake, tathmini yake kuielekea hii Kariakoo Derby. Saidi, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa.
Michezo minne ya dabi mfululizo mnyama Simba anapoteza mbele ya Young Africans. Dabi ya tano hii inaenda kufuata tarehe 8. Simba akionekana kuwa imara, lakini Young Africans pia bado akionekana kuwa imara. Tunaenda kushuhudia aina gani ya mchezo?
Yes, kwanza itakuwa mechi ya ushindani, pia ni ya kiufundi zaidi. Actually katika pande zote mbili, kwa mwalimu Fadlu Davids na mwalimu mpya wa Yanga sasa hivi, ye kuangalia Taitun timu yake kiasi gani kwenda kuelekea dabi, kwa sababu ndio inakuwa dabi yake ya kwanza. Kwa Fadlu maana yake ni mechi ya pili ya dabi anakutana nayo. Mechi ya kwanza alifungwa 2-0 na mechi ya pili alifungwa 1-0 kutokana na DM alivyo approach, ali approach vizuri katika FA tulioka nao katika Community Shield na then tukaiona katika ligi mechi ya kwanza waliofungwa 1-0 ni game alishika, yes. Alishika game vizuri kuanzia katikati ya uwanja na katika flanks zote mbili za kushoto na kulia, lakini game haikuwa upande wake na matokeo yakawa mabaya. Kwanza ni lai kwa Simba Sports kuelekea hii dabi, kwa sababu Yanga ni wako vizuri kwenye 100% ya pande zote kwenye kuconcede magoli, pia kwenye backline yake na midfield kwa ujumla. As a team, kwa mchezaji mmoja mmoja, Young Africa ni timu bora na tokea ndani ya miaka 3 waliprove hivyo na walionyesha wana ubavu huo, tukaona mechi na Mamelodi Sundowns, lakini kwa sasa inawahukumu performance yao ya miaka 3 kuelekea kwenye dabi, lakini hatuwezi kuwadharau kwa sababu Young ni bingwa mtetezi wa ligi, pia mchezaji mmoja mmoja wapo muda mrefu na wataenda kupelekea kitu chanya katika mechi ya dabi. Lakini kwa Simba ni muda mchache ambao walikuwa wametengeneza timu kwa mwalimu mpya na watu maingizo mapya yalioingia katika klabu yake, lakini jinsi alivyo switch timu yake, jinsi inavyo perform uwanjani, as long as kwa mchezaji mmoja mmoja, tumeiona Simba ambayo inaruhusu magoli machache, ina ukuta mzuri, ina midfield bora na safu ya ushambuliaji kwa sasa inaendelea kutengeneza magoli siku baada ya siku kutoka katika moja moja na magoli ya mipira iliyokufa. Sasa tunaona wanatengeneza nafasi katika pande zote mbili na kupelekea kupata matokeo, especially katika mechi ya juzi ya goli tatu tuliona magoli yote yalitengenezwa katika upande wa kushoto na kulia, alitoa Mpanzu na Duchu. Sioni kuona dabi ikawa mbaya na ikakosa mvuto. Nitaona dabi iliyokuwa nzuri yenye sheheni ujuzi na vipaji halisi vya walimu wote wawili na wachezaji kwa ujumla. Yes.
Kabla ya kuelekea katika huu mchezo, Simba ametoka kushinda goli 3 dhidi ya Coast, lakini Young Africans ametoka kushinda goli 3 dhidi ya Pamba. Michezo hii ambayo ametoka kucheza inaleta taswira gani kuelekea hii dabi?
Taswira namba moja ni ushindani katika ligi yetu ya Tanzania. Kwanza kuamini hakuna bingwa atayeacha mwenzie pointi 5, 6 hadi 10. Labda huko mbele itapokuja kutokea. Pili ni katika mapambano ya kushuka daraja, kuna watu wanagombea kucheza playoff, kuna watu wengine wanagombea kuwa top 4 na wengine wapo katikati, miaka nenda miaka rudi, kwa kutafuta ile standard yao na wanakuwa wanajipata. Kwa mtazamo wa mechi ya Pamba kwa Yanga, walikuwa wana behave kupata matokeo yale ya pointi 3 kwa sababu Yanga walikuwa bora katika kila eneo, japokuwa mwalimu wa Pamba aliingia na misingi mizuri ya kusema kwamba atawa surprise na aliwa surprise. Walitumia upande mmoja wa kulia kushambulia na kutengeneza mashambulizi mengi, ambapo alipokuwa anapita Deus Kaseke, alikuwa winga ya mwingine alikuwa anaongezeka upande wa huku na kuonyesha namna gani. Kipindi cha kwanza uliona ndani ya dakika 15 za mwanzo mwalimu wa Pamba alionyesha kwamba ana uhitaji, lakini ukosefu wa kuongezeka washambulizi au wasaidizi wa mashambulio. Maanake mbele ulikuwa unakuta ni watu wawili watatu basi. Actually kama ulikuwa na uwezo wa kupushi zaidi ya watu wanne watano, naamini wangeweza kwenda kupata matokeo au kupata bao katika mechi na Yanga na sio kuwafunga. Maana wali deserve kufungwa bao tatu kwa sababu Yanga waliona kwamba hii plani ya mwalimu wa Pamba ni tukienda nayo hadi kipindi cha pili hivi wanaweza wakatufunga, na ndio maana uliona substitution ya Khalid Aucho na Duke Abuya kusogezwa namba 10 juu kwenda kuharibu shughuli na mwalimu kuvurugikiwa plani wa Pamba na kupelekewa kuadhibiwa kupatikana zile alama tatu kwa Yanga Africa. Kwa Simba Pia niliona mabadiliko ya kikosi kizima ambayo mengine tuliona waliokuwa wanaanzaga wengine wakuwa hawaanzi. Ile ni fatigue mwalimu aliogopa, kwa sababu aliona kama tulitumia nguvu kubwa sana kucheza na Azam, basi inabidi watu wapumzike, wengine wapate nafasi na kuonyesha. Na kwa sababu 100% wachezaji wote wa Simba Sports wanakuwa mazoezini ndani ya wiki nzima, manake ni wale wale wanaojua mfumo wa mwalimu na wataenda kudeliver kitu kipya, na waliweza hivyo na wakapatikana matokeo pointi 3 kwa Simba Sports. Hii ni kuashiria ni alama nyekundu kule ambapo tunapokuendea. Yanga Afrika ataingia kwa sababu nilimfunga Simba mara 4, na Simba ataingia kwa kusema kwamba naenda kutafuta matokeo na kufuta uteja. Basi hii ni itaashiria ni dabi ya mvuto, dabi ngumu, haijawahi kutokea kama hii tunaenda nayo tarehe 8. Yes.
Tuizungumzie kwa upande wa Simba kwanza. Tumetazama Stephane Desse Mukwala amepata nafasi na ameonyesha kitu. Ni muda sasa wa kocha Fadlu Davids kumwamini Mukwala kuanza kwenye kikosi hasa katika hii dabi, tofauti na Leonel Ateba Mbida.
Kwanza tuseme tujivunie au wajivunie au tufurahie kwanza ligi bora na walimu wazuri. Pia tusifie sajili ya Simba Sports ya mwaka huu kwa sababu wachezaji wa Simba 100% hawafanani. Yaani unapomzungumzia Ateba na kitu unique kingine, Mukwala na kitu unique kingine. Ni type mbili za mastreka tofauti ambao kila mtu atakuofa kwenye kitu chake. Leon Ateba Mbida ana uwezo wa kustick na mabeki wawili watatu, akakaa behind of beki na akareceive, akafanya anachokitaka, akaweza kutembea nao na akatengeneza nafasi. Lakini Steven Desse Mukwala ni mzuri akiwa ana run, kwa sababu ana mikimbio mizuri, anaweza kukaa katika position na ni striker msumbufu, machachari. I think nikisema hivyo nitaeleweka. Ni striker ambaye hatulia, anaweza kukusumbua muda wote. Kwa hiyo hawa ni mastriker wawili tofauti. Kwangu ni kuamini mwalimu Fadlu Davids anaingia na game plan ya design gani kwenda kuwakabili Yanga, kwa kuangalia uzuri wa Yanga uko upande gani na udhaifu wa Yanga uko upande gani, ili aweze kuiapproach game na kwenda kuimaliza. Kama ni ataona kwamba anafaa kwenda na Ateba, basi ataanza na Ateba ili kuweza kuimaliza safu ya Yanga, kwa kuwa ana uwezo wa kusit back na kumfanya Aucho asisogee mbele ili abaki na watu wake, na yeye akakaa 10 over 10 katika nyuma ya striker na nyuma ya center half na midfield ili aweze kureceive mali au kusumbua kiungo cha Yanga na kupata matokeo. Kama ataona Desse Mukwala ana uwezo wa kukimbia katika hizo, sio striker wa kusimama, ni wa kumove kila wakati, basi atamtumia Desse Mukwala na kupata matokeo. Kwangu sioni sababu ya Mukwala kuanza kwa sababu aina ya mwalimu, mfumo anaotaka kwenda nao katika game, tunaona kila siku anataka kumiliki sana mpira kuliko kukimbia. Steven Desse Mukwala anatamani kukaa katika njia ili apekewe mipira ya namna hiyo. Kwangu sioni Desse Mukwala kuanza katika mechi na Yanga.
Kwa upande wa Young Africans tukitajiwa kwa majina yale makubwa tunamtaja kama Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Clement Mzize, tunakuja kwa mchezaji ambaye pia ana mabao Prince Dube. Ukitaja majina kama hayo, kuna Pacome pia, inaonekana kama ni wana eneo la ushambuliaji ambalo ni tishio. Ni mchezaji gani hasa wa kuchungwa ambao Simba wanatakiwa kuwa na tahadhari kubwa naye?
Kwanza si tahadhari peke yake, tuseme hapo tunahitaji kuzungumzia timu nzima kwa ujumla, zile individual errors zisitokee kwa mchezaji mmoja mmoja. As long as timu nzima ikiwa ina perform, basi tutaona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Cha kwanza ni kustick katika plan. Mwalimu amekutuma au amekuagiza ufanye nini katika mbinu zake za kimchezo kwenda kuwa kabili Simba Sports. Ndio maana nikasema tusibeze uwezo wa Simba kwa sababu tokea alipoanza katika hii kategori yake ya kuanza kutengeneza timu, sasa amefikia kwenye kutangaza ubingwa. Kama tukiwanukuu mashabiki na mwalimu wao wanasema sasa tulipofikia tuna uwezo wa kwenda kushindana na ubingwa. Ili ushindane na ubingwa umfunge Yanga, ili ushindane na ubingwa umzuie Pacome, umzuie Nzengeli, umzuie Dube na uweze kumzuia Mzize. Katika timu ya Yanga especially usiseme atakufunga Prince au atakufunga Mzize, basi utafungwa na mtu ambaye hautautegemea. Ni kuangalia ni namna gani lori ya timu ina uwezo wa kutembea. Man still wa Young African ni Aucho.
Kama utaweza kumdhibiti Aucho, manake utaziba mianya yote ya kwenda pasi mbele ili uweze kutengeneza hatari. Kama utaweza kutumikia kile alichokuagiza mwalimu, basi naamini tutaweza kuona game tough na game nzuri. Yanga kuna watu wana uwezo wa kuperform bila formation ya mwalimu, nikimzungumzia Pacome Zouzoua ana uwezo wa ku prove kama yeye ni best player in country yetu. Clement Mzize superb kabisa, namzungumzia Prince Mpumelele, of course yuko weak kwa nyuma, lakini kwa sasa anaanza kuwa ni mchezaji ana uwezo, kila mechi anatamani kuwa anakufunga, ana uchu, especially ukimwona Azizi amejapokuwa ametoka wedding, lakini tunaona improvement yake ya kuonyesha kwamba bado ni mchezaji mzuri, anaweza kufanya jambo. Sioni shaka yoyote, bali naona game tamu ambayo hata kuitabiri huwezi.
Tumalize na hili. Wapo ambao wanaamini kwamba mchezo huu unaenda kuamua ubingwa. Kwa upande wako, mchezo huu wa dabi, alama tatu Simba anazihitaji, Yanga pia anazihitaji alama tatu. Kuna namna yoyote unaweza kwenda kuamua ubingwa?
Actually ndio, lakini naona kama timu bado zina uwezo wa kupoteza mechi mbele baina ya Simba na Yanga. Naona mbeleni zina uwezo wa kupoteza mechi kwa sababu japokuwa zimebaki mechi chache, kwa sababu watakuwa wanashindana nao na wengine ambao wanataka kushuka daraja na wengine ambao wanataka kujihakikishia namba 4. Mechi zinazofuata kwa Yanga, nafikiri bado na mechi ngumu za Azam, Tabora na kadhalika, and then Simba ana mechi zingine. Tunataka tuone ni jinsi gani dabi itatoa taswira halisi ya ubingwa. Unapoteza mechi chini ya goli ngapi, au performance yako inaenda kutoa picha gani kwenye kwenda kumaliza ligi. Kwa Yanga ataamini kwamba ili niwe bingwa ni lazima nimfunge Simba. Kwa Simba ili niwe bora ni lazima nimfunge Yanga ili kupelekea kwenda kutoa ubingwa, kwa sababu Yanga ana uwezo wa kufunga mechi 5 hadi 6 mfululizo bila kupoteza. Je, Simba Sports ana uwezo wa kufunga mechi 5 hadi 6 mfululizo? Taswira ndio itatoa hapo kwamba nani atashinda mechi na nani ataenda kumaliza ubingwa.
Kwa hapo tunasema kwamba sio kuonesha kwamba mbio za ubingwa bali ni taswira ya mbio za ubingwa.
Yes, kabisa, hiyo ni taswira za mbio za ubingwa. Maana ukisema Yanga kashinda kisha anaenda kuchukua ubingwa, manake umewavunjia heshima vilabu vilivyopo na ambavyo vilikuwa vinahitaji pointi 3 kwa Yanga. Na ukisema Simba ndio anakuwa bingwa kisha akimfunga Yanga, hatujui consistency ya mechi zilizobaki, ana uwezo wa kushinda mechi 5 6 mfululizo. Hapo ndio tuwaseme kwamba hawa wanaenda kuchukua ubingwa. Tuone nani atashinda mechi na nani ataweza kucontrol hiyo pointi moja na hadi akamaliza ligi na kuchukua ubingwa kabisa.
Side, tuwadokoe kidogo Azam FC ambao hapo jana wameondoshwa kwenye michuano ya CRDB Federation Cup, ambapo watu wengi walitazama kwamba hii itakuwa ni mashindano ambayo Azam akipambana anaweza kwenda kuchukua ubingwa, lakini na yenyewe ameondoshwa. Hivyo watu wanasema hawajui Azam FC wanataka nini.
Fatiki. Mechi na Simba, Azam alitumia energy kubwa mno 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 mno. Niliyategemea haya kwa sababu niliona performance ya jana, niliangalia mechi kwa kina zaidi. Ni weakness za wachezaji mmoja mmoja ambayo kwa sababu miili tayari ilikuwa haina uwezo wa kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanya. Mwalimu alikuwa anahitaji kufanya substitution za ziada au kufanya rotation ya kikosi, kujaribu watu wengine au kuingiza watu wengine kuona kiasi gani wataenda kufanya. Japokuwa alifanya hizo changing, lakini 100% ya hizo change alofanya ni watu wengi walioanza katika mechi na Simba. Kwa Mbeya City tuwape credit, waliwaheshimu ni Azam FC na walifanya kitu kiwe bora zaidi, kwamba katika kujilinda, katika performance wao walionyesha kwamba wana uchu na matokeo kuliko Azam. Team captain wa Mbeya City alinifurahisha sana, alikuwa anaweza kufanya ile motisha ndani ya timu yake kwamba tunaweza, tufanyeni, wamechoka, twendeni, na mpaka Kama ulikuwa unasikia vizuri, ulikuwa unasikia hadi katika mic, twendeni tukaze tukaze, yes. Yeah, hivyo vitu vilikuwa vinaonyesha kwamba hawa walikuwa wanahitaji mechi, hawa walikuwa ni wachovu wa miili. Kwa hiyo ili behave Mbeya City kuondoka na ushindi, na si tu ushindi wa matuta, ilikuwa ina behave kupata ndani ya dakika 90, ila kwa sababu tu na uchanga tuseme wa klabu ndio ilipelekea kupata matokeo yale ya mikwaju ya penalty. Siende sifa zote kwa mwalimu wa Mbeya City, aliweza kuwa study vizuri Azam na kupata matokeo mazuri.
Ushauri kwa Azam FC nini wafanye?
Kwanza inatakiwa waelewe ile ni taasisi kubwa ambayo ina uwezo wa kumanage wachezaji, ina uwezo wa kumanage football. Tukubali professionalism za wachezaji na si vitu vingine. Tukubali professionalism ya walimu na si vitu vingine. Propaganda tuache pembeni, wafanye kazi. Ni timu nzuri sana Azam FC.
Haya, asante.
Karibu sana.
Huyu ni mchambuzi wa kimichezo Saidi au Side Champions. Ametoka kuzungumza na sisi kuelekea Kariakoo Derby, mtazamo wake, tathmini yake, lakini kubwa zaidi pia tumeweza kuwagusia kidogo Azam FC ambao watu hawaelewi nini hasa wanakihitaji. Kwenye ligi hawaonekani kama wanawania ubingwa, lakini kwenye michuano ya CRDB ambao watu wengine walitazamia kwamba Azam FC ataondoka na chochote kitu, tayari hatua ya mapema tu wameweza kuondoshwa. Tuko hapa kuendelea kusogezea matukio mbalimbali. Kubwa zaidi ni kuelekea tarehe 8 Kariakoo Derby. Endelea kuwa na sisi Mtanange TV, mengi zaidi yanakuja. Jina langu ni Salome Naftar, nyuma ya kamera ni Kenny Junior.